Leo tupo hapa na kilichotuweka hapa ni Simba na Yanga,
Mwamuzi, umpire, referee
Yes.
mmeshinda. Hii inamaanisha nini kwa mashabiki wenzako wa Yanga?
kwenye table tennis, mpira wa meza, naomba uje hapa nilipo karibu na uwanja wa mashindano ya kula msosi.
Inamaanisha kwamba tuko vizuri, si juu tu kwenye timu kama club tuko vizuri hata huko matawini mpaka chini zaidi. Bareni kama umeona leo hapa katika upande wa wabunge wa Yanga na Simba tumeshinda.
Referee wa table tennis uje hapa. Kazini Kagile, mwamuzi wa table tennis tafadhali.
And then tumekuja kwenye kuvuta kamba kwa wanaume tumeshinda pia Yanga.
Kazini Kagile unahitajika tafadhali
Haya, kuvuta kamba mazee kwa wanawake, wanawake wa Simba wamekimbia, wanawake vyao vikonda vimeshindwa kuvuta kamba, vimekimbia, havijatokea, tumeshinda.
hapa karibu na chakula.
Yes, but tuko vizuri.
Okay.
Yes.
Sawa. Samia Cup imefikia wapi?
Oh.
Na tumeona kimya pia kuhusiana na mashindano hayo. Mara baada ya kutoka Geita, wapi kunafuata?
Hapana, si kutoka Geita na sio kimya. Kimya nimetoka mwezi uliopita tarehe 16 ndo nimetoka Kahama Shinyanga. Last pamoja na Mama Cup nimefanya Kagongwa Kahama Shinyanga. Yes, ndo nimefanya pale.
So far unaonaje mashindano?
Kwa hiyo mashindano yanaendelea vizuri, tunazidi kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais anavyopiga mwingi sekta ya michezo. Nazidi kukutana na vijana wenye vipaji, wenye ndoto zao, na mimi Mare nawapambania ili waweze kupata nafasi. Lakini pia vile vile right now sio kwamba kimya labda nimeshindwa au vipi. Kutokana na Mare hali kwanza ya mvua, tunasubiri msimu wa mvua uende, alafu ukikaa sawa, na pia vile vile hata mimi kipocket nitafute tafute pesa kwa sababu sinajua ile mimi mwenyewe ya kwangu mwenyewe naungaunga tu pesa huku huku. So pia nikiwa vizuri pia kiuchumi nitarudi tena na pamoja na Mama Cup kuzunga juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yanga wamesajili, Simba wamesajili.
Yes.
Sajili zilizofanywa na timu yako ya Young Africans hasa kwenye haya maingizo mapya kwenye kipindi hiki, unaona yanakwenda kuisaidia Yanga kubeba ubingwa?
Bahrain of course, kwa sababu usajili wetu ni mzuri zaidi. Sisi tunasajili wachezaji, wao wanasajili kwato za nguruwe. Sasa hapo ni shida. Unajua ukisajili kwato za nguruwe huwezi kusonga. Sisi tumesajili wachezaji.
Itakuja kuwa tofauti hapo baadaye.
Haiache kuwe tofauti kama unavyodhani wewe, lakini haiwezi kuwa tofauti. This is Doki na ndio naongea mwana Yanga kindakindaki. Bahrain ushindi kwetu ni lazima na ndio maisha yetu. Tushazoea. Yaani mpaka hata hatustuki mare. Umemwona Baka?
Simba wameleta sajili, wameleta striker, wanasema anafunga hata akiwa nyumbani.
Nakuuliza kwanza, umeona Baka? Labda kwa mamake mzazi. Sio nyumbani kwa Yanga hawezi funga. Ya mare, hawezi kufunga.
Hivi MC anaruhusiwa kuingia humu?
Okay.
Hawajasajili kitu, sisi tumesajili Wambaswa ambao kwamba tunajua kabisa tutaenda kufanya vizuri kimataifa na tutaenda Bahrain kufanya vizuri kitaifa, kama kitaifa.
Jamani, naomba tusiwazibe wale tunapiga picha huku tunawaziba jamani. Naomba tuache wapige picha tu huku. Waheshimiwa, sogea pembeni kidogo.
Hii ndio kawaida yetu. Lakini sasa hivi focus yetu sio kuangalia ushindi wa hapa taifani. Yaani tunaangalia tu next to next level, yani international zaidi. Yes.
Okay, wewe kama shabiki wa Yanga.
Kama vile tulivyopanda ndege kwenda Algeria, tukarudi na wakatuita sisi tumerudi na nini, lakini sisi tumerudi na ushindi. So next time tunarudi na ushindi zaidi. Yaani lile kombe tunalichukua na tunarejea hapa, na kila kombe likikatisha lazima Yanga tulichukue.
Unaona kwenye yale maingizo ambayo yameletwa na Yanga yanakuja kuingia moja kwa moja.
Yes. Maingizo yetu ni mazuri na sisi kazi yetu ni ushindi, usajili wetu uko vizuri, kila kitu tuko vizuri. Tuko vizuri kiuchumi, tuko vizuri kiusajili, tuko vizuri yani kibenchi, tuko vizuri kila kitu. Kwa hiyo yani mimi nashangaa sana endapo tunaambia kwamba Yanga hatuwezi kushinda. Yanga sisi Bahrain washindi, mashabiki wa Yanga tuzidi kutembea kama vile tumepigwa ngumi nyuma.
Labda la mwisho la kuwaambia mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga Bahrain, tuna hii kampeni yetu chaka tuchaka tu support. Yaani kila unapomwona Jimmy, unapoona wana Yanga wamekuja, I say nini kadi yako, kama hujalipia lipia, na kama bado hujapata pata kadi yako. Ukifanya hivyo unaongeza uchumi katika klabu yako. Huwezi kulalamika unataka wachezaji wazuri tu. Sio kila pesa itoke kwa GSM, lakini klabu sasa hivi inatakiwa ijiendeleze yenyewe kiasi kwamba hata kama GSM leo akisema haendelei tena, kwa maana tuna vyanzo vyetu vya fedha as kama club.
Mchezaji wa Yanga ameshusha ile sahani, alafu anaitisha kwa waamuzi kwamba leta sahani nyingine, anasema lete lete, ongeza tu, ila wamesema kwamba kuna kibano hairuhusiwi, kwa hiyo ameenda kukaa pembeni.
So tujitokeze kwa watu mob, tusupport club yetu. Hivyo tu. Kuwa mjanja kusupport club yako. Usiwe mshamba kwanza kusema klabu yako vibaya alafu mwenyewe usupport hata shinduchu.